Maeneo ya mkoa wa Morogoro ambako ninajuzwa kwamba serikali imeshauriwa kuongeza kasi ya kufufua miundombinu ya reli ili kusaidia kupunguza msongamano wa magari ya mizigo ambayo imekuwa ikitajwa kwamba moja ya sababu ambazo zimechangia msongamano na hata uwepo wa ajali ambazo zinaendelea kugharimu maisha ya mamia ya Watanzania. Mwanahabari wetu Robert Mayungu na taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa katika mkutano wa pamoja wa maofisa wateule wa halmashauri zote nchini, jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani na SUMATRA, ambapo wamesema ajali nyingi zimekuwa zikitokea kutokana na misongamano ya magari makubwa ya mizigo, na wameishauri serikali kuweka utaratibu wa madereva kusoma katika chuo cha usafirishaji angalau kwa siku 30.
Tatizo kubwa ni kutegemea zaidi miundombinu ya barabara peke yake. Nikawarejesha huko nyuma, tumekuwa na reli. Reli sasa hivi imekuwa haitumiki sana kwa maana ya usafirishaji wa mizigo hapa nchini. Kwa hiyo tukishitua serikali ikasimamia swala la kufufua reli, mizigo itakuwa imepungua. Tutakapokuwa tumepunguza mizigo kupita barabarani, maana idadi ya malori yatakuwa imepungua au idadi ya magari yatakuwa imepungua. Kwa hiyo kutakuwa na fursa ya dereva kuwa mtulivu na kuendesha gari kwa kupunguza matatizo au ajali ambazo zinajitokeza barabarani.
Kwa kweli inatakiwa wapate training ya chuo cha usafirishaji ya siku 30, maana sasa hivi wanaenda siku 10. Na pia madereva wao wanaokwenda chuo cha usafirishaji wawe na elimu ya form 4. Maana unakuta madereva wengi hao ni layman tu, madereva wanachukuliwa huku wanaendesha magari. Kwa hiyo unakuta sio profession. Kwa hiyo imefikia wakati, kwa sababu inafikia wakati sasa madereva waanze kuchambuliwa kwamba dereva akienda chuo cha usafirishaji anapata training ya kutosha, alafu ndiye anakabidhiwa kuendesha basi. Hii itasaidia sana.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani ndugu Mohamed Mpinga amesema ni vyema jamii kushirikiana na serikali katika kuhakikisha wanapaza sauti zao ili kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani.
Kubwa zaidi ni lile la usimamizi wa sheria, bado tunaendelea nalo kuhakikisha kwamba hakuna dereva ambaye atakwenda mwendo kasi. Swala la ulevi tunalidhibiti, lakini sambamba kubwa zaidi ni la utoaji wa elimu, na hasa sasa hivi tunataka abiria wapaze sauti zao kwa kutoa taarifa pale ambapo dereva atakuwa anakiuka sheria na kanuni za usalama barabarani. Hili litaweza kusaidia kwa sababu kimsingi ni kwamba hatuwezi kuwa na askari maeneo yote wakati wote. Kwa hiyo kwa wananchi au abiria kupaza sauti zao itasaidia sana katika kukabiliana na ajali za barabarani.
Mkutano wa pamoja kati ya watendaji wa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA, pamoja na maofisa wateule wa halmashauri zote nchini unafanyika mkoani Morogoro, ambapo wajumbe wanatarajia kujadili na kupitisha maazimio mbalimbali ikiwemo mkakati wa kupunguza ajali zinazoendelea kulisababisha hasara taifa kwa kupoteza nguvu kazi ya taifa. Robert Mayungu, Azam TV, Morogoro.